Hili jambo la Nyangalata liko wilaya gani? Msalala ni kama unalifahamu? Wanaosimamia ni wakina nani?
Wanaosimamia ni kikundi ambacho kimetokea Kahama,
Walipita kwenye mchakato.
walipita kwenye mchakato wote kama kawaida, wakaonekana wameshinda kulinganisha na wale wengine.
Sasa mnajua haya mambo tukitaka kudanganyana kwamba haya mtoe fulani mweke fulani. Mimi sitaki kufanya siasa kwenye maisha yenu. Mkitaka nifanye hivyo naweza, lakini kesho mbinguni sifiki. Mimi nataka niwaambie ukweli, kama tumeweka utaratibu tuuheshimu. Kwani niwaulize, wenye mashamba hawana haki ya kupewa leseni? Kwa nini anakuja mtu mwingine anapewa leseni mwenye shamba yupo? Ni kwa sababu hizi ni haki mbili tofauti. Mwenye shamba ana haki yake, inasimamiwa na sheria ya ardhi, sheria ya madini inasimamia madini. Mwenye madini akija, mwenye shamba anapewa asilimia zake, na maisha tunaenda nayo hivyo. Sasa kama Nyangalata kuna matatizo, kuna utaratibu pia wa kukata rufaa kama mnaona huyo mtu aliyepewa hana sifa. Wachimbaji wakigundua mahali wenye leseni wanakuja. Wapi? Wapi? Tena katika eneo ambalo mimi wenye leseni wananilaumu ni hili. Mimi nimeeleza wachimbaji wakigundua madini mahali fulani, asitokee mtu akuja kuwafukuza. Hata kama una leseni, njoo mzungumze, mnakubalianaje utaratibu. Kama kuna watu wamechimba hapa muda mrefu, maana kuna wengine pia wadogo. Tulikotoka zamani, mkichimba duara, yule digala mwenye duara anayelisha duara alikuwa anachukua peke yake 70%. Wale mliochimba siku nyingi mtaniambia, mtanisaisha. Mimi nimezaliwa kwenye machimbo, yani nakuwa mdogo hivi ninaona watu wanachimba. Tumebadilisha mfumo huo. Leo msimamizi anachukua 15 tu kwenye 100, 70% inabaki kwa wenye duara. Mwenye shamba anachukua 15%. Sasa kuna hoja hapa imezungumzwa, ni kweli ni ya kisayansi kwamba mrabaha ni mwingi. Kwenye mawe mnachukua mrabaha, kwenye dhahabu mnachukua mrabaha. Iko hivi, ukitaka usilipe mrabaha mara mbili, tuchimbe mawe, msigawane mawe. Umenielewa? Msigawane mawe, chimbeni mifuko 5,000 iwekeni hapo, isageni hapo kwa pamoja. Nendeni kwenye plant yenu, sijui ni vat leaching, sijui ni CIP, tembezeni kwenye matenki, pateni carbon yenu, chukueni carbon, pelekeni kwenye erosion, toeni dhahabu. Ila mkisema tumepata mifuko 100, tunaanza mgao. Mkitaka mwache mirabaha mingi, msigawane mawe, gawaneni dhahabu mwishoni. Lakini mkigawana mawe, na serikali yupo naye atagawana. Na ili wala tusidanganyane, haliwezi kubadilika. Kwa sababu gani? Zamani tulitaka kufanya utaratibu wa hivi kwamba mawe yakichimbwa yasitoke kwenye eneo yaliyochimbwa. Kama yamechimbwa Nyangalata, yabaki Nyangalata, yaoshwe Nyangalata, dhahabu itoke Nyangalata. Nyie hawa hawa wachimbaji mkalalamika, mkasema sisi wengine tuna mitambo yetu ya kusafisha iko Msalala, ukinilazimisha mawe yangu yakae wapi kule Nyandolwa, mimi plant yangu huku inakufa, mturuhusu tupeleke mawe. Sasa niwaulize swali, aliyetoa mawe Nyandolwa, aliyetoa mawe Masumbwe, wote wanaruhusiwa kuyapeleka mahali popote. Utayajuaje haya mawe yamelipiwa ushuru? Tukasema mnapogawana mawe hapo hapo na serikali na yeye awepo, na yeye achukue cha kwake. Tena yeye kwenye 100 anachukua mpungati. Mnamalizana. Tena yeye hayasafishi. Akimaliza hapo hapo anayarudisha, anafanya mnada, ukiyataka yanunue tena wewe, hamna matatizo. Ila mkitaka kusiwe na mirabaha mara mbili, toka kwenye duara, weka mawe hapo, saga kwenye karasha, toa kwenye karasha, peleka kwenye planti, toa kwenye planti. Hili la kampuni ya wenye viti, ngoja niwaambieni, tutendeane haki kidogo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa huko hapa, wewe utaelekeza hata kesho waitishe mkutano serikali yake, maana ni wajibu kuitisha mikutano. Na mimi nataka niwaambie wenye viti, mwenyekiti yuko hapa? Yuko hapa. Mwenyekiti, itisha mkutano, eleza mambo mbalimbali, weka ajenda, weka, lakini msianze kuwatuhumu, msianze kutuhumiana. Ile kamati ya vijiji inaitwaje ile? CDC. Inaitwa Community Development Committee, si ndio? Mimi kwa maoni yangu sio ni matatizo, maana sio hapa tu, hata mahali pengine tunazo hizo kamati. Kwanza pa kuwaweka watawaweka wapi?
Kama kuna udhaifu wa mikutano, mwenyekiti itisha mikutano. Hiyo mikutano waeleweshe, wasisubiri amekuja hapa waziri fulani ndio waseme. Na hapa mkitaka mpate majibu kwenye mkutano mtachelewa, lakini naelewa kama hawafanyi mkutano, kwa kweli mwenyekiti lazima mfanye mikutano. Kama hamfanyi mfanye, kama mnafanya mualike watu, na nyewe mikutano ikiitishwa basi mhudhurie.